Mke wa marehemu Kobe Bryant, VanessaBryant, ameshinda kesi dhidi ya uwekezaji mkubwa aliokuwa ameufanya mume wake kwenye kinywaji cha BodyArmor na amefichua mazungumzo ya vitisho na yenye mashtaka ya ubaguzi wa rangi ndani yake. Sasa marehemu Kobe Bryant yeye aliweka dola za Kimarekani milioni 6, zaidi ya shilingi bilioni 14.4 kwenye kampuni ya vinywaji vya BodyArmor mwaka 2013 na kuwa anapokea 10% na baada ya muda kampuni hiyo ilinunuliwa na kampuni ya Coca-Cola kwa shilingi za dola za Kimarekani bilioni 5.6 na Kobe kutakiwa kulipwa shilingi bilioni 962. Mnamo mwaka 2019, miezi 6 kabla ya Kobe kufariki, kabla ya ajali mbaya ya helikopta ambayo ilitokea sasa ikachukua uhai wake. Rais wa Kobe Inc, Molly Carter, alidai kwamba Kobe alimuahidi 2%, kitu ambacho Kobe alikanusha vikali. VanessaBryant ambaye ni mke wa marehemu Kobe Bryant ameshinda kesi hiyo kwa kuitetea haki ya mume wake. Inabidi tusimame na haki za wenza wetu kama ambavyo Vanessa amefanya.